Da, mama kwa Makonda. Makonda ni miongoni mwa vijana muhimu na wachapakazi ndani ya chama na serikali, japo alichafuliwa sana. Ni kijana mwenye msimamo thabiti juu ya jambo analoliamini lenye tija kwa taifa. Makonda ni kijana mwenye uthubutu kwenye mambo magumu. Haya tumeshuhudia kwa muda wa miaka 5 akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Uwezo wa kuwachachafya viongozi wa hovyo ndani ya chama na serikali kwake yeye hakuna shaka. Ni kijana mchapakazi kweli kweli asiyeyumbishwa juu ya jambo lenye maono. Ni kijana ambaye utendaji kazi wake ndio unamfanya apendwe na viongozi wakubwa na achukiwe na viongozi wa hovyo hovyo. Mbali viongozi wengine wakubwa waliomfinyanga katika siasa, mzee wetu kipenzi Samuel Sitta anao mchango mkubwa kumfanya Makonda kuwa hivyo. Mzee wetu wa Msoga, rais mstaafu mwenye tabasamu lake, Mzee Kikwete, alituaminisha kuwa Makonda ni mchapakazi kwa kumpa nafasi za uongozi ndani ya chama na serikali. Hayati Magufuli, kwa kutambua utendaji kazi wa kijana huyu, naye alimpa nafasi ndani ya serikali kwa kuwa mkuu wa wilaya, hatimaye akawa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Haikuishia hapo, mama akampa nafasi kubwa ndani ya chama ili amsaidie katika kuweka mambo sawa katika mlengo huo. Wapo wanaobeza teuzi ya mama juu ya nafasi ya Makonda ndani ya chama cha CCM. Ukisikiliza hoja zao na baki unashangaa, zimejaa chuki, uzandiki, gilba na jakamoyo. Jambo la kujiuliza kwa mtu mwenye akili, hivi kweli Rais Kikwete aliyekuwa anamiliki vyombo mbalimbali vya kiusalama alishindwa kubaini utumbo wa Makonda mpaka akampa nafasi? Hivi kweli hayati Magufuli hakuwa na utambuzi juu ya Makonda mpaka akampatia nafasi kubwa ya kiuongozi? Mnataka kutuambia mama hana uelewa juu ya Makonda mpaka anafikia kumpa nafasi hiyo? Ukikaa ukachunguza watu hao wanaobwabwaja ni wale uwezo wao wa kuchanganua mambo ni mdogo. Wengine wanasumbuliwa na udini, huku wengine ukanda na inda vimejaa moyoni mwao. Makonda sio kijana kubadilika badilika kama vijana wengine wanapofuata upepo. Vijana wengine ndani ya chama ni bendera fuata upepo, hawana misimamo zaidi ya kuwa kigeugeu. Toka Makonda aondolewa madarakani, amepitia magumu mengi, lakini alikaa kimya. Hatukumsikia akitoa vijembe kwa Magufuli kisa alimuondoa kwenye ukuu wa mkoa. Hakuwa na mtima nyongo kwa mama kisa aliondolewa kwenye system. Hawa ndio vijana wanaoweza kumsaidia mama kwa dhati ya moyo kuifikisha nchi ya ahadi. Vijana wa aina hii wapo wengi ndani ya chama, japo wengi wao ni ndumi la kuwili. Mtu kama Humphrey Polepole na mwenzake Sabaya ni baadhi ya vijana wasio na ujanja ujanja kwenye utendaji kazi. Potelea mbali kashfa zinazomzunguka Sabaya, lakini hili haliondoi ukweli juu ya utendaji kazi wake wa hali ya juu. Kwa Makonda, mama kaupiga mwingi, achukue maua yake hayo. Mnyonge mnyongeni, ila mpeni haki yake. Achukue maua yake ya Rose, achukue maua yake Yasmin. Kaupiga mwingi mpaka unamwagika. Amewakosha wasiopenda unafiki, amewakosha wanaharakati wenye uchungu na nchi yao. Ni hatari sana kumteua kiongozi mwenye rangi ya kinyonga. Viongozi wa aina hii wapo kwa maslahi ya matumbo yao. Ni viongozi hatari sana kwa maendeleo ya taifa. Wapo tayari kufanya mauaji ya kinyama ili kufikia malengo yao. Wapo tayari kukushauri vibaya ili wapate ajenda za kumchoma chini kwa chini kiongozi mkuu. Yamkini hata walioanzisha masuala ya udini kwenye mchakato wa mkataba wa bandari ni wanaomzunguka mama. Yamkini hata walioanzisha masuala ya Uzanzibar na Utanganyika kwenye sakata la bandari ni watu wanaomzunguka. Ninaamini anavyo vyombo vingi vinavyoweza kumsaidia kuwapembua watu hawa wa ovyo. Nafasi aliyopatiwa Makonda kwa kariba yake inamfaa. Rais ameupiga mwingi. Kitu pekee anachopaswa kukifanya Makonda, asilipe kisasi kwa mambo ya hovyo aliyofanyiwa na watesi wake. Asaidie kuwapembua wahuni waliovamia ndani ya chama hichi cha CCM. Kama wamo kwa namna yoyote, haijalishi hata kama wahuni hao wamepenya ndani ya chama na serikali kupitia misingi iliyoandaliwa na baba zao, wajomba zao na babu zao na kuendelea. Haijalishi hata kama wahuni hao wanatumia chama na serikali katika kufanya magendo au uuzaji wa madawa ya kulevya. Kazi hii Makonda anaiweza.
Watu wa namna hii ndio wanakichafua chama mbele ya wapiga kura. Kauli ya Makonda aliyoitoa juzi juzi juu ya wastaafu wa chama kukaa kimya na muunga mkono. Asikomee hapo tu, endapo ataendelea, anapaswa kuwashughulikia kikamilifu wanaokwenda nje ya utaratibu. Maana wengine kauli zao zinaleta chokochoko na mpasuko ndani ya serikali. Tunapaswa kuwa na chama imara chenye kuheshimu mamlaka iliyopo, iwe chama chochote, sio kukurupuka tu kuwa uliwahi kuwa kiongozi. Kama binadamu, Makonda anayo madhaifu yake. Moja madhaifu yake ni kauli za hovyo. Siku zote anapokuwa na jazba huwa hana uwezo wa kujizuia. Anaweza kutoa kauli za hovyo mbele ya jamii, jambo linaloleta taharuki kwa jamii hiyo. Kwenda nje utaratibu. Muda mwingine Makonda huenda nje ya utaratibu, hasa anapokuwa na hasira. Kitendo cha kuvamia kituo cha redio ni mfano mmojawapo. Ila ukichukua mabaya yake na mazuri yake, utagundua Makonda ni kijana muhimu kwa maendeleo ya taifa. Mashaka yangu juu ya teuzi ya Makonda, je, atakuwa ndiye tuliyemuona awamu ya 5 au huyu atakuwa kakatwa mkia? Endapo atakuwa Makonda ninayemfahamu, hapa basi rais atakuwa amelamba dume sahihi, wala sio garasa. Na usishangae Chama cha Mapinduzi kikarejesha tena ule ufalme wake ambao ulikuwa tayari umeanza kupotea taratibu. Kikubwa mama aendelee kumsimamia pale atakapokwenda nje ya utaratibu. Mungu ibariki Tanzania. Imeandaliwa na The Bomb Bomb. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.